Jamani, kujeni, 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 kujeni. Wale kenge jamani, wanamhao na nini Sabasaba, si wameshaita wale viongozi wa bodaboda, viongozi wa green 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 bodaboda na bajaji, wale viongozi vyao nchi nzima wamepewa pesa. Bodaboda msikubali kuja kupewa 10,000 10,000 kwamba msiingie barabarani. Mnajua haki yenu, mnataka nini, hamtaki nini. Mabosi zenu hao, yani wale mabodaboda si wana wale viongozi, uongozi wao, yani wale wanaowasimamia kwa kila mkoa na uongozi wao, wamepewa pesa, wawaite wawaambie hakuna kuingia barabarani, sijui sorry, atakayeingia barabarani kwenye hicho kijiwe si wanamfukuza kind that hawezi kupark, hataweza kupaki kind that. Ndugu zanguni, Samia na familia yake wamejiweka Ikulu, rais wa Tanganyika, wanakula mabilioni matilioni ya Tanganyika, wameuza rasilimali za Tanzania za Tanganyika, wanaiba kila siku, na watoto wake wako Ikulu. Akienda wapi anaenda nao, akienda Dubai anaenda nao. Wamepewa manyumba na DP World hapo Dubai kama zote, kila mtoto wa Samia. Kikinuka ndugu zangu ni pale wana magorofa ya kutosha ambayo walinunua, wana restaurant, wana mahoteli, wana makasino. Hayo yote wameiba kwenye pesa zetu sisi wananchi. Leo hii mnataka mwape bodaboda 2,000, 3,000 eti msingie barabarani kitakiti kite. Ngojeni niwaambie, bajaji na bodaboda msisikilize au wapumbavu ambao wamepewa pesa kwa ajili ya familia zao, msiwasikilize. Sisi ni Watanganyika, yani hatutaki mauaji na utekaji. Bodaboda mnauawa kila siku, hamsimalijua hilo. Bajaji mnauawa kila siku, Watanganyika tunauawa kila siku. Na Samia amekaa kimya na familia yake, ndio kwanza wanatanua miguu, wanatoa pesa kuja kuwa Watanganyika. No, hizo kiki za kuwa Watanganyika ili kuwa Wazanzibari huko Zanzibar. Ambacho naweza kuambia Samia Suluhu Hassan, hawa wanaokushauri kina Abdullah kina Sumai wanakuuza, wanakuuza kwa akili zako za kiboya. Halafu mlivyokuwa wajinga, eti tunaenda kufanya kiki ya kuua watu, eti tutamuua huyu, tutafanya kiki, tutaongelea kwa muda huo huo. Ni jamani, kiki ya kumuua mtu kweli? Jamani, hivyo watu wana akili kweli timamu kweli? Hata kama ni akili za kuoza, sio hizo Sumai, sio hizo akili za kuoza, hapana. Mnataka kuwa mjue wenyewe. Mlivyokuwa wajinga mnakimbia kufunga akaunti. Akaunti zangu zimefika 130 nimefunga, lakini bado nawanyesha. Na bado vitu vyenu kama hivi ndio navitoa kama kawaida. Yaani kama kawaida yangu, yani liko lele lele mwago mwago. Ila pia Watanzania wekeni vi 200, vi 500 as I said. Nimekuwa nikiwaambia wekeni visenti vyenu. Mimi as mama Magezi ninamaanisha. Mimi as mama wa taifa ninamaanisha, I mean it. Taifa tunalikomboa. Taifa tunaikomboa, taifa tunaikomboa jamani. Hilo mlijue kabisa. Msikie mimi nawatania. Hawa kenge wamekuwa wakituangalia kama sisi sijui ni nini. Sisi Watanganyika tuna akili timamu. Lakini chenye ambacho naweza nikasema hatuwachukii Wazanzibari. Ngoja niwaambie, hatuwachukii. Wazanzibar walio wengi ni marafiki zangu wengi sana. Na wengi wako serikalini wengi sana. I love you guys so much. And God bless you. Really, nawapenda sana. Tuko pamoja for everything. So, wanachukizwa sana Wazanzibari na vitu vinavyofanywa na Samia Suluhu Hassan na watoto wake. Na hasa nao Wazanzibari wanaoingia bungeni kuongea vitu vya nonsense. Oh mama mia, jamani jamani. Wanachukizwa sana. Polisi wengi ambao mko karibu na mimi, wanajeshi, tisi kama wote na sehemu zote. Ninawashukuru sana, ninawapenda from my heart. Mnalijua hilo sana. Tuendelee kufanya kazi zetu kama kawaida kwa pamoja na kwa umakini zaidi. Ndiyo. Kuna sehemu nyingi nyingi tu wameambiwa atakayeweza kupata information za Recho Dango, anayempa mtu information Utakula maisha yako yote wewe na familia yako. Watajeni basi kitita cha kuwapa, sio watakula wao na familia zao maisha yao yote. Watajieni mtawapa trilioni ngapi? Kwa sababu mimi hizi milioni mia mia kuzigawa sio shida zangu, sio shida zangu, au wote kuwapa milioni mia mia sio shida zangu. Kwa hiyo muwatajie, mimi siwapi trilioni bilioni sina, hizo ni za kwangu, kama ni mabima nini ya kwangu, lakini hizo mia mia kuwapa sio shida zangu. Kwa hiyo mwatajie mtawapa ngapi za kwamba maisha wote watakuwa wako vizuri, wakijua mtu anayenipa information, wakimfahamu. Mimi anayenipa information kwa kweli ni Samia Suluhu Hassan, huyo Kilanga. Kama naweza kumaliza naye, malizane naye tu jamani, ndiye anayenipa information zote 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 zote. Sawa Samia Msenge baridi mala mchafu wewe, usagaje na wewe na Angela Kizigha. Endelea kunimiminia mama. Anyway, mimi nawapendeni sana jamani. Lakini saba saba wapenzi wa Tanganyika, tuko lele lele mwa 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 mu, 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 mu. Hakuna cha mende wala dudu. Watanganyika wote kuanzia mimba, sio zile feki za yule malaya mgumba. Hapana, hapana. Za yule malaya mgumba angekuwa na deka, oh my God, I get a baby, lele lele. Lakini zile rusha rusha za la la la, hakuna chochote. Mtoto ule ameadapt. Hale, ndio maana mamake amekuja kubweka. Kwa nini mnaitukana serikali? Serikali ya nani? Tanganyika hatuna serikali malaya. Nyie vihuna vinyago vya mpapule nyamaza ni kusini. Samia Suluhu Hassan, funga kaburi lako. Na waambia kina Abduli na Sumai waache tabia zao chafu za kutaka kuua watu kuja kufanyia kiki kwenye mitandao. Chalamila kichwa kama boksi, unarana wewe, unarana si sawa sawa, unarana. Na unatakiwa kunyongwa hadharani kwa mujibu wa sheria, wewe na watoto wako vyo vinyago na mkeo. Msenge wewe. Pamoja na wewe Mchengerwa, kumana mamako Mchengerwa wewe, ukaenda kumtoba Samia. Msenge wewe, hamna akili kabisa. Yaani unamtoba wani mtoto wako afu unamtoba Samia mlivyokuwa mnarana, kenge wewe usinye.